Juu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya min arriba in kuntum mu'minin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu kama kawaida baada ya sala ya magharibi tukiwa hapa kijijini. Tunakusihi ndugu mtazamaji ambaye unafuatilia darasa zetu hizi kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, na insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na leo hii darasa letu litahusiana na hifdhul batni an akli riba. Hifdhul batni an akli riba, kulihifadhi tumbo kutokana na kula riba. Riba ni ziada ya kitu ambayo inakuwa si halali, ni ziada inayozidi kwenye kitu fulani hasa kwenye kukopeshana, ambayo inakuwa si jambo la halali. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameikemea riba, kwa maana mikopo ya riba. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallama akabainisha ubaya wa kula riba kama tutakavyoona kwenye hadithi mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, ni mkali, yafanyeni yaliyokuamrisheni, yaacheni yaliyokukatazeni. Wadharu ma baqiya min riba, na mwachilie mbali yale yaliyobakia katika riba, ni ziada zile. In kuntum mu'minin, iwapo nyinyi ni waumini. Kama mnakopeshana mutarajie kupata thawabu kwa Mungu, lakini siyo mwenye uwezo kumkandamiza asiye uwezo, kiasi ambacho yule asiye uwezo muda wote atakuwa anamchumia yule mwenye uwezo, na ihsani kwa Waislamu zitakuwa zimeondoka, kwamba mtu hawezi kumkopesha mtu kitu isipokuwa arejeshe na ziada. Jambo hili Uislamu umelikataza kwa sababu Uislamu ni dini inayohimiza kuwepo kwa huruma kati ya Waislamu, na yule aliyekuwa na uwezo amsaidie asiyekuwa na uwezo, sio kwa uwezo wake anamkandamiza yule maskini. Na ilikuwa miamala hii ya riba wakati huo ndiyo sehemu ya biashara wenyewe, kama inavyoonekana hivi sasa matangazo mbalimbali na kusisitizwa watu na kupewa mafunzo na kushawishiwa, viwepo vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuchukua na kutoa mikopo ya riba. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kulikataza hilo la riba kupitia aya mbalimbali, Akatoa tangazo kwa yule ambaye atakwenda kinyume na yale ya Mungu na mtume, kwa hapa duniani atapigwa vita na mtume, lakini siku ya Kiyama basi kama ni hodari atakwenda kupambana na Mungu. Kadhalika Allahu Subhanahu wa Ta'ala akalikemea suali la kula riba ziada juu ya ziada, na pia akaahidi kwamba mwenye kufanya uadui baada ya kutambulishwa kwamba kula riba kwa kutoa ima kuchukua, huyu mtu huwa anatafuta uhasama na Mungu siku ya Kiyama, lakini vile vile atakwenda kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Sasa tunaingia kwa upande wa hadithi ili kutoa ufafanuzi juu ya namna ya kulihifadhi tumbo kutokana na ulaji wa riba, yani kula uchumi unaotokana na riba. Hadithi ya kwanza tulionayo hapa, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amuiradhi Mwenyezi Mungu, anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kala, kasema Mtume, ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni Waislamu na mambo saba yenye kuangamiza. Kwa yule mwenye kuyafanya na asitubie akaendelea hadi uhai wake kumalizika, basi mambo hayo yatamwangamiza, kwa maana yatamsababisha aingie motoni. Ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Qalu, wakasema maswahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wama hunna, ni yepi hayo? Wama hunna, na ni yepi hayo? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ashirku billahi, kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kumfanya ana mshirika, ukamdhulumu haki yake ya uungu na pengine kumpa haki hiyo kiumbe mwingine. Jambo hilo akidumu nalo mtu litakwenda kumwangamiza kwa kuingizwa motoni. Wasihiru, na uchawi wa aina yoyote ile, iwe wa kumuua mtu au wa kumroga mtu au wa kufanya mazingaumbwe. Wasihiru, na uchawi ni moja kati ya saba, kati ya mambo saba yenye kuangamiza. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, na kuiua nafsi ambayo kaiharamisha Mwenyezi Mungu kuiua hiyo isipokuwa kwa jambo la haki. Imetokezea sababu ya kisheria yule mtu auawe, ukawakilishwa wewe kumuua, basi hilo ni jambo jingine, kwa sababu itakuwa kauawa kwa haki. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu, na kuiua nafsi ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu kuiua hiyo, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Wewe pengine ukamdhulumu tu yule mtu ukamuua, hilo litakuwa ni moja miongoni mwa mambo saba yenye kuangamiza. Lakini katika saba hayo, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu riba, na kula riba, jambo ambalo ndio asili ya mlango wetu, kulihifadhi tumbo kutokana na malaji ya uchumi wa riba. Wa aklu mali lyatim, na kuila mali ya mtoto yatima bila ya haki, bila ya utaratibu, ukawa unaila mpaka inamalizika. Sio ile kuila kwa mtu maskini akawa anafanyia biashara na yeye anapata asilimia fulani kupitia mali ile, haikusudiwi hivyo. Kuila mali ya mtoto yatima ili akiwa mkubwa asikutie chochote, Ni moja katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Watawalli yauma zahfi, na kurudi nyuma siku ya vita, msongamano wa vita, wanapigana Waislamu kutetea Uislamu, we ukarudi nyuma ukaende zako. Ni moja kati ya dhambi kubwa kurudi nyuma siku ya msongamano wa vita, we ukakimbia ukawaacha wenzako. Wakadhfu lmuhsanati, na kuwasingizia zinaa wanawake waliohifadhika na zinaa, hawazini au wanaume zao kabisa. Almuminati, walio waumini. Alghafilati, walioghafilika na hilo. Hakuna sababu ya kuwa umsingizie kwamba fulani amezini, we ukathubutu kusema hivyo. Wakadhfu lmuhsanati, na kuwasingizia zinaa, yani kuwatukana wanawake waliohifadhika, wanahifadhi ya ndoa, ima amehifadhika si wazinifu. Almuminati, walio waumini. Alghafilati, walioghafilika kabisa na maswali ya zina, hayamo kwenye akili zao, hayamo kwenye mahesabu yao, kwamba ifikie siku azini, we ukamsingizia zina. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo tunaona hapa kwenye hadithi kwamba moja katika yale yenye kuangamiza, kama ndiyo asili ya mlango wetu kwa darasa letu la leo hii, ni aklu riba, kula riba. Riba tumesema ni ziada inayopatikana kupitia mkopo, kwamba wewe unamkopesha mwenzako milioni 1, lakini unamwambia wakati wa kulipa alipe 1,050,000 au 1,100,000. Hii ziada hii haikuwa ni ya haki, na hii ndiyo riba. Ina maana mwenye kutoa mkopo ule na mwenye kuchukua, tutaona hapo mbele, wote watakuwa wamelaaniwa. Uislamu umehalalisha kumkopesha mtu kwa lengo la kutarajia thawabu kwa muda wote atakaokuwa hajarejesha, kwa muda mliokubaliana, na pia umefikia muda huo, kama unamuhisi ni mzito, basi kumuongezea muda ni kheri kubwa, kwa sababu siku ya Kiyama kwa yule mwenye kumkopesha mtu halafu akamuongezea muda au akamsamehe kabisa, basi atakwenda kuwekwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu, nacho ni kivuli cha Arshi. Inakubalika katika Uislamu, mtu umemkopesha milioni 1, ye mwenyewe kafaidika vizuri kupitia mkopo ule, umemsaidia vizuri, wakati wa kurejesha akarejesha milioni 1, halafu akakuzawadia kitu kama ni asante. Uislamu unakubali hivi, lakini ziada ile isiwemo kabisa kwenye makubaliano ya awali. Tumefahamiana vizuri. Mtu umemkopesha milioni 1, lakini wakati wa kurejesha akakurejeshea milioni yako moja kamili, lakini akakuzawadia kitu kama ni asante. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema. Ziada ambayo haikuwemo katika makubaliano ya awali, kile kitakuwa ni halali kukichukua, utakuwa una khiari kukichukua ima kumwachia. Lakini kwa ziada hizi zinazofanywa kabla hujachukua pengine milioni 1, kwanza utoe kitu fulani, huu ni ujanja, ni ubabaishaji, hiyo ni riba. Na mwenye kula riba tutaona hapo mbele ni mal'un, amelaaniwa, hana radhi za Mungu, amefukuzwa na rehma za Mungu. Huu ni ubabaishaji wa siku hizi. Hujachukua ule mkopo, unaambiwa utangulize kitu fulani, tayari kimefanyiwa mahesabu, utakuwa umeingiza wewe. Au chukua mkopo, ukirejesha rejesha kwa kiasi fulani, uwe umechukua kwenye kikundi fulani au kwenye benki fulani. Hili jambo lina hasara kubwa kwa Muislamu, na tayari limeshatangaziwa vita kwa Mungu kwa upande wa akhira na kwa duniani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapambana na watu aina hii. Tumefahamiana eh? Anaweza mtu kujiuliza, je, mimi ninasoma na tunatakikana tuchukue pesa nini, tutoe pesa kwenye masomo na hapana pa kupata pesa isipokuwa kwenye miamala ya riba, nikope pesa kwa sababu ndo sitosoma. Tunasema jibu ni lile lile, wakati jambo limeharamishwa ndo limeharamishwa, atafute mtu njia nyingine ili aweze kupata hizo pesa. Na ukitaka kuhakikisha kwamba riba imelaaniwa, angalia ni watu wangapi wamechukua mikopo hii na wamepata nini. Akinunua gari, gari hiyo itakuwa ni misukosuko tu na ajali zisizoisha. Hata kikundi hicho kikichukua mkopo kufanya pengine uzalishaji au biashara fulani, basi kwa vile riba imelaaniwa na kalaaniwa hata mwenyewe, basi utaona hakuna maendeleo, bali kuna kukurubia ukafiri, kwa sababu riba hukumu yake ni haramu. Hukumu ya kula riba, kutoa, kupokea, hukumu yake ni haramu. Lakini mwenye kuitakidi mikopo ya riba ni halali, basi huyu ni kafiri. Mwenye kuitakidi mkopo wa riba ni halali, basi huyo ni kafiri. Lakini yule ambaye ana udhaifu wa imani, hamuogopi Mungu, haogopi adhabu za Mungu, na huku anajua kiulimi kwamba hili ni haramu, akaliingia, huyu huwa amefanya moja kati ya madhambi makubwa ambayo humwangamiza mtu, lakini hazingatiwi kwamba kawa ni kafiri. Atakuwa ni kafiri yule ambaye atakuwa anaitakidi uhalali wa yale yaliyoharamishwa tena kwa ijmai, yeye akawa anasema kwamba mikopo ya riba ni halali. Sasa anasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallama kupitia hadithi aliyopokea Ibn Mas'udi, na anasema Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu kwamba annahu qala, kwamba yeye Mtume alisema, laana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama akila riba, amemlaani Mwenyezi Mungu, kwa maana amemfukuza na rehema zake. Laana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amemlaani Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na akilaani Mtume kwa maana ndo kalaani Mungu, kwa maana Mungu atakuwa amemfukuza na rehema zake mtu huyo, anafanana na sheitani. Akila riba, mtu mwenye kula riba. Laana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amemlaani kwa maana sasa na kusema amemwapiza Mtume sallallahu alayhi wasallama akila riba, mtu mwenye kula riba. Sawa katumia zile pesa kwa njia ya kutafutia chakula, au katumia kwa njia ya kutafutia kivazi, au kwa uchumi ule wa riba yule mtu katumia kutafuta kipando, au kwa uchumi ule wa riba yule mtu katafutia kitanda imagodoro, au kwa uchumi wa riba yule mtu kajenga nyumba na kadhalika. Mtume kishamlaani mtu huyo, na akilaani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana na Mungu amelaani hapo, kwa maana mwenye kula riba hana radhi za Mungu, amefukuzwa na rehma za Mungu. Tumefahamiana eh? Na sera ya Uislamu ilivyokuja, unsur akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako Muislamu akiwa ni mwenye kudhulumu.
anataka kukopesha kwa riba, au madhuluman, au akiwa ni mwenye kudhulumiwa anataka kuchukua mkopo wa riba, mnusuru. Na kumnusuru kwako ni kumnasihi kwamba huu unalotaka kulifanya au unalolifanya ni baya, kwa sababu huenda likamsogeza mtu karibuni ya jina lake sasa kuwa si Muislamu, kuitwa kafiri. Itategemea anafanya vile kwa ajili gani, kwa kuitakidi uhalali wake au kwa kudharau. Lakini kwa vyovyote vile huyo mtu ameshatangaziwa vita kwenda kupambana na Mungu siku ya Kiyama, kwa wakati huu wa mtume mwenyewe kupambana na mtume mwenyewe. Na kama Uislamu utakuwa unafuatwa kikamilifu, kiongozi ni wa nchi ni Muislamu, basi atapambana na kiongozi huyo yule ambaye atakaidi amri ya Mungu. Tumefahamiana hapo eh? Anasema Ibn Mas'udi, mtume aliposema laana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, anasimulia ya mtume kwamba laana Rasulullahi, amemlaani mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ibn Mas'udi anasema laana Rasulullahi, amemlaani mjumbe wa Mwenyezi Mungu akila riba, mtu mwenye kula riba, na haijalishi kuwa kanunua chakula au kanunua kipando kama tulivyoona, au kivazi au tandiko au kajenga nyumba, lolote atakalofanyia, kwa vile asili ni riba, basi huyu mtu ameshalaaniwa. Tumefahamiana vizuri eh? Wa mukilahu, na mwenye kutoa mkopo wa riba. Iko riwaya mbili, muwakilahu na mukilahu. Badilisheni eh? Sababu riwaya nyingi ziko mukilahu, iko riwaya muwakilahu. Wa mukilahu, na mwenye kutoa mkopo wa riba, na yeye amelaaniwa. Washahidahu, na mwenye kushuhudia utolewaji wa mkopo ule, na hapa anaingia mtoaji na mwenye kupewa. Wakatibahu, na yule mwandishi wa mkopo huu wa riba. Kwa maana kama mtu ameajiriwa juu ya mikopo hii ya riba, wallahi kazi hiyo ni mbaya sana, kazi hiyo ni mbaya sana na haina faida hata kidogo. Ibn Mas'ud anasema laana Rasulullahi, amemlani mjumbe wa Mwenyezi Mungu akila riba, mtu mwenye kula riba, wa mukilahu, na mwenye kutoa mkopo wa riba, washahidahu, na mwenye kushuhudia mkopo huo wa riba unapotolewa, na shahidi mmoja akiwa ni yule mtoaji na mpewaji, na mwenye kula riba anakuwa ni yule mtoaji na mpokeaji, kwa sababu wote watapata maslaha ya haramu. Wakatibahu, na mwandishi wake anayeandika kilichotoka na muda wa kurejesha na saini pengine. Rawahu Ahmadu, amepokea hadithi hiyo Imamu Ahmad. Tunasema kwamba si halali kwa mtu Muislamu kumshawishi Muislamu mwenzake kupokea mikopo ya riba kwa ujanja wowote na lugha yote atakayotumia. Na haya ni mambo yaliyoshamiri, na wanaotelekezwa zaidi ni akina mama. Yeye kukesha kuwa kuna mkopo wa riba, ndo anaona pengine unachukua 100,000 unarejesha nini, unarejesha 110,000, anarahisisha ile 10. Tutaona hata ingelikuwa 100,000 na shilingi, urejeshe na shilingi 100. Madhara ni madhara tu. Wanaotelekezwa zaidi Kuangamia kupitia mkopo wa riba ni akina mama. Anaona labda kwa kisanduku chake cha kuuza maandazi yatakwenda mbele, hata siku moja hakuna aliyekwenda mbele kwa mkopo wa riba. Laana zinakuwa juu yake, midhambi mikubwa inakuwa juu yake, na siku ya Kiyama Mungu anamsubiri kama ni jeuri au hodari wa kuhalifu amri yake. Tumefahamiana eh? Hata litolewe tangazo gani, mukakope, sijui kuna mkopo wa riba, utoe hiki, tusiende. Uislamu haukubali hili. Kwanza ujue huna unachokipata, na kama unataka kuhakikisha riba imelaaniwa, kuwa na duka lako la milioni 20, kachukue mkopo wa riba wa 100,000, utaiondosha mali yote dukani kidogo kidogo, na mwisho utabakia ombaomba. Jaribu hilo uone. Hakuna kheri juu ya mkopo wa riba. Na lau kama ingelikuwa kuna kheri kwenye mikopo ya riba, basi umaskini duniani ungelikuwa umeondoka, au asilimia kubwa umeondoka, kwa sababu ni janga la karibu dunia nzima kushajiishwa, yani kuhamasishwa watu wachukue mikopo hii, lakini hakuna maendeleo kupitia mikopo ya riba. Na kama yapo maendeleo ya hasara kwa yule mwenye mali, kwa sababu nyote nyinyi mnahangaika mwezi mzima, unahangaika kumtafutia pesa zake yule, anakudhulumu na we umekubali kudhulumiwa. Nyote nyinyi mtakuwa mumeingia katika laana. Tumefahamiana hapo eh? Sasa tunakwenda kwenye hadithi aliyopokea Jabiri. Wa an Jabiri, na hadithi kutoka kwa Jabiri, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, na yasemayo ni kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, laana akila riba, kwamba Mtume amemlaani mwenye kula riba, wa mukilahu, na mwenye kutoa mkopo wa riba, wa shahidaihi, na wenye kushuhudia. Kati ya mtoaji na mpewaji wote Mtume amewalaani, na akilaani Mtume kwa maana kalaani Mungu mwenyewe, hawana radhi za Mungu. Kwa nini? Annahum, kwamba hakika hao, kwa sababu ile nini, kwa kule kulaaniwa kwao wanasaidiana juu ya jambo lile, kwa sababu wanasaidiana kwenye jambo la haramu, na msaada umetakikana uwe kwenye jambo la halali. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani. Sasa hawa wanaokopeshana mikopo ya riba wanasaidiana kwenye masuali ya madhambi na yenye kuleta uadui baina yao na Mola wao siku ya Kiyama na kwa duniani Mtume mwenyewe. Kwa hiyo fasawa bainahum fil ithmi, imekuwa sawa kati ya mtoaji wa mkopo wa riba na yule anayechukua mkopo wa riba, wamekuwa sawa hawa katika madhambi. Na Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, alladhina ya'kuluna riba, wale ambao wanakula riba hapa duniani hapa, ambao wanakula riba, la yakumuna, hawatosimama huko akhira kutoka kwenye makaburi yao, idha buithu, pale watakapofufuliwa, fi kuburihim, hawatasimama kwenye makaburi yao, yani baada ya kutoka tu, illa kama yakumu almajanin, watatoka makaburini kama wanavyosimama wenda wazimu. Kwamba mtu mwenye kula riba akitoka kaburini tu anakuwa kawa kama mwenda wazimu, anapiga makelele huku anaanguka. Amesema Mujahidu na wengine wanafunzi wa Ibn Abbas huyo katika fani ya tafsiri, anasema kwamba yakumu lkhalqu min kuburihim musriina, watasimama viumbe kutoka kwenye makaburi yao kwamba watatoka wasimame viumbe kutokana na makaburi yao, musri'ina, hali wanakimbilia, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala, yauma yakhrujuna min al-ajdathi siraan, siku watakayotoka watu kwenye makaburi yao hali wako haraka wanakimbilia, kama kwamba labda kuna mashindano, nani atafika mwanzo kwenye mdundo. Illa akalatu riba, isipokuwa walaji riba. Fa inna riba yarbu fi butunihim, hakika ile riba itazidisha matumbo yao, kwamba walaji riba wakitoka kwenye makaburi mitumbo yao itakuwa mikubwa. Tena baadhi ya riwaya hata mijoka itakuwa inawala kule tumboni, ambayo inajionyesha hasa, itakuwa mitumbo yao mikubwa kama majabali. Walaji riba. Tumefahamiana? Anasema Mujahid na wengine katika wanafunzi wa Ibn Abbas, yaqumu lkhalqu min kuburihim musri'ina, watatoka viumbe kwenye makaburi yao hali wenye kuharakia kwenda kwenye uwanja wa hukumu, kama kwamba labda kuna mashindano hivi. Illa akalatu riba, isipokuwa walaji wa riba. Fa inna riba yarbu fi butunihim, hakika ile kula riba itazidisha matumbo yao, watakuwa na mitumbo mikubwa. Fayakumuna wayaskutuna, watakuwa wanasimama na wao kukimbilia na huku wanaanguka. Yuriduna alisraa fala yakdiruna, na watakuwa wanataka na wao waende haraka na hawataweza. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hapa tunaona kwamba miongoni mwa yatakayokwenda kumpata mlaji riba siku ya Kiyama, kwanza ni kwenda kupambana na Mungu kama hodari yeye. Na Mungu akipambana na wewe ndo anakuangamiza na kutia motoni, huna nguvu wewe. Ni sawa na nani, pengine mtoto mdogo kuja kutaka apigane na wewe mkubwa, ndo utamuumiza tu. Lakini jingine atakalolipata mtu mwenye kula riba siku ya Kiyama ni pale ambapo akitoka tu kwenye kaburi lake atakuwa kawa kichaa. Tumefahamiana eh? Atakuwa kawa kichaa, anapiga mikelele. Lakini jengine ni tumbo lake kuwa kubwa, matumbo ya walaji riba wakitoka makaburini yatakuwa ni makubwa. Walaji riba, wakopeshaji na wakopeshwaji, na wale watakaokuwa wanashuhudia wameajiriwa kwenye kitengo kile, wote ni walaji riba wale. Lakini na wale wote wanaohamasisha, chukueni mikopo, sijui hivi, mjiajiri, wote ni walaji riba, kwa sababu man aana ala maasiyatin fahuwa sharikun, mwenye kusaidia juu ya maasi naye anakuwa ni nani? Ni mshirika. Tena walau bishatrin kalima, ingawa kwa kipande cha neno tu hakulimaliza, lakini kwa neno lile linapelekea kubaya, basi anakuwa ni mshirika wa jambo lile katika shari. Nafahamiana vizuri. Lakini jingine litakalowapata walaji riba ni pale ambapo watakuwa wanaharakia kama wanavyoharakia wengine, wao watakuwa na zigo la mtumbo kama mijabali, watakuwa na mitumbo mikubwa kama mijabali, na ndani mna majoka yatakuwa yanamla, na huku wamekuwa kichaa. Tumefahamiana eh? Amesema Ibn Jubair, yani Said ibn Jubair, kwamba watu wenye kula riba watafufuliwa wakati amefufuliwa, mahu shaitanun yakhanukuhu, watakuwa na sheitani anamkaba ile shingo yake. Kwa hiyo kwa ile shida anayoipata yeye atakuwa anapiga makelele, huku tumbo limekuwa kubwa na huku Mungu anamsubiri akamtie motoni. Lakini hatari zaidi imethibiti hadithi kutoka wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameisahihisha Imamu Albani, pia anaikubali kuwa ni hadithi sahihi, kwamba Mtume amesema dirhamun riba, dirhamu riba, dirhama moja ya riba, dirhamu riba, dirhamu riban yaakuluhu rajulu, dirhama moja tu, tujalie ndio shilingi 500 hiyo au 1000 au iwe chini ya hapo, anayoila mtu, wa huwa ya'lamu, na hali ya kuwa anajua kwamba hii inatokana na uchumi wa riba. Ashaddu inda Allahi, imekwenda mno ubaya wake kwa Mungu, min 36 zanyatan, kuliko zina 36. Azini mtu awe muovu zina 36, wewe uchukue ule mkopo wa riba ndani yake izalike au ulipwe kama ni mshahara ile dirhama moja. Hatujajua ni sawa na kiasi gani, lakini tukadirie pengine 500 au 1000 au kuzidi kwa hapo. Tumefahamiana? Basi dhambi zako wewe ni kubwa kuliko mtu aliyezini zinaa 36 na ile zina moja. Huyu mtu kama hakutubia anakwenda kuingizwa motoni, lakini ziwe 36. Tumefahamiana? Basi ubaya wako wewe siku ile uliochukua mkopo ili ndo mwenyewe ufanye biashara ukapatapata pale mwanzo, pengine ukaona kama umepata 20,000 ulipochukua 100,000 faida yake, basi 20,000 hiyo ni sawa na dirhama ngapi? Jiulize. Ingelikuwa ni sawa na dirhama moja tu, basi midhambi uliyoipata ni zaidi ya zinaa 36, min 36 zaniyatan, kuliko zinaa 36. Tumefahamiana eh? Na kwenye mkondo huu wa maasi makubwa kama haya, kwa sababu ya umaskini, watu wengi Waislamu wameshaingia kwenye kukopa mikopo ya riba. Nini wamekipata? Pengine mtu alipo keshawahi kukopa mikopo hii zaidi ya mara 10, kapata nini? Hakupata kitu kama si laana za Mola wake, na siku ya Kiyama Mungu anamsubiri akamuingize motoni. Lakini kama kanunua nguo, nguo hiyo ni ya moto, hana habari. Kama kanunua chakula kupitia dirhama hiyo moja tu ya riba, basi ameingiza moto. Kama kajenga nyumba, huo ni moto. Kanunua kitanda, analala juu ya moto. Kanunua gari, anaendesha moto, hana habari tu. Yatakwenda kudhihiri yote hayo siku ya Kiyama. Illa intaba, at-taubatu marudha, toba inapokelewa. Asije akakata tamaa mtu akasema basi ninazidi kukopa maana mimi ndio wa motoni. Tubia, lakini ujue dhambi uliyoifanya ni kubwa. Na huu ndo mradi wa wengine. Mtu ameajiriwa hasa mwisho wa mwezi analipwa kupitia mikopo ya riba, miamala ya riba. Hili jambo ni kubwa, hapa tunaligusagusa tu kupitia hadithi zilizokuwepo, lakini lina upeo mkubwa wa kulizungumza hili. Lakini kupitia darasa hii tunakumbusha, inna fati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Ikiwa ukumbusho utaleta manufaa, anayemwogopa Mungu mwenye imani yake atakumbuka, ataona kumbe hili jambo ni baya, nishakosea, au ilikuwa nataka kuingia kwenye mikopo hiyo niende benki fulani isiyozingatia sheria za Uislamu nikakope. Basi madhara yake ni hayo. Sawa kama tulivyosema, iwe mtu kala yale mapato ya uchumi wa riba, au kanunua nguo, au kajenga nyumba, au kanunua nyumba, au kipando, au makazi, au kanunua kitanda au kochi na kadhalika, huyo kisheria amekula riba, tunamzindua.
Kwamba atambue kosa alilolifanya kubwa sana. Lakini vile vile tukiwa tunamalizia, wa an Abdurrahman bin Abdullah bin Mas'udi, hadithi kutoka kwa Abdurrahman bin Abdullah bin Mas'ud an abihi, toka kwa baba yake, an nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, kala, kasema, anasema sahaba huyu kwamba mtume anasema mtume kasema, lu'ina akilu riba, amelaaniwa mtu mwenye kula riba, wa mukiluhu, na mwenye kutoa mkopo wa riba, wa shahidahu, na mashahidi wake, mtoaji na mpewaji, au kama kuna wengine kimkataba, wote ndio, wakatibuhu, na mwandishi wake aliandika kwenye kompyuta au makaratasi fulani, wote ni mal'unu. Mal'unu maana yake wamelaaniwa, hawana radhi za Mungu, wamefukuzwa kabisa kutokana na rehma za Mungu, wao wanafanana na sheitani lain. Wakala, na akasema vile vile Mtume, ma dhahara fi qaumi zina, haidhihiri hivi hivi katika watu zina, ikawa nazini watu bila kificho, kama ndiyo mtindo wenyewe wa riba, na riba ikawa mikopo ya riba inatolewa hivi hivi maofisi. Kuna baadhi ya sehemu maofisi yake yako karibu na kibla cha msikiti, kwamba watu wakitoka kama kwamba ndo wanashaishiwa wangie tu pale, mtu kakodi mlango uko karibu na msikiti wa mikopo ya riba. Illa ahallu bi anfusihim iqaba Allahi, isipokuwa watu hawa watakuwa wamejihalalishia wenyewe mateso ya Mungu. Kwa maana ukila riba, ukichukua mkopo wa riba, ukitoa mikopo ya riba, wewe mwenyewe ushajihalalishia kwamba mimi nikaingizwe motoni, nimeridhika juu ya huko, unakuwa uko hivyo kimaana. Wakala, na akasema Mtume, ma dhahara fi qaumi zina, ma dhahara fi qaumi zina, haidhihiri katika watu zina ikawa haina kificho, wa riba, na riba ikawa inatangazwa hasana kushawishiwa watu vijijini, unde ni vikundi. Illa ahallu bi anfusihim, isipokuwa watakuwa hawa watu wamejihalalishia wenyewe iqaba Allahi, mateso ya Mungu. Rawahu Abu Ya'la. Kwa hiyo kulingana na muda, darasa letu kwa leo litaishia hapo, na asili ya mlango wetu ilikuwa ni hifdhul batni an akli riba, kulihifadhi tumbo kutokana na kula riba, yani kuingiza kitu cha haramu. Na hatari zaidi, pengine hiyo riba unawalisha wengine, uchumi huo unaupata kujibabaishia, au mshahara huo unawalisha wengine, wote unawapelekea kubaya. Tumefahamiana eh? Unawalisha haramu, unawaharibia hata ibada zao. Ndiyo mtu mmoja akawa mama yake kaajiriwa kwenye sekta ya mikopo ya riba, akamnasihi, lakini anasema mimi kwa mshahara ninaopata siwezi kuacha, sina mwingine. Sasa anauliza, huyu mama ndo akipata ndo ananunua chakula na sisi tunakula vipi? Majibu yake inshallah tutakujaona kwenye milango inayokuja juu ya kula haramu halafu ukafanya ibada. Tumefahamiana eh? Ala kulli hali, mlango husika wa leo ulikuwa ni kulihifadhi tumbo kutokana na ulaji wa riba, kwamba unafanya miamala ya riba alafu unapata mali unajilisha we mwenyewe au unamlisha mwingine, basi wote unawaharibia.
Tutakujaona kwenye hifdhul batni anil harami, wakati tumeanza na haramu kubwa ya uchumi wa riba kwa njia ya kula au kufanyia mambo kama hayo ya nini, ya kujinunulia vifaa vipando kupitia uchumi wako mwenyewe. Ama suali la ile riba hujaisababisha zikawepo tu zile pesa zimeachwa, ili inshallah tutakuja kulieleza siku nyingine, tutakuja kulieleza siku nyingine inshallah. Wanazuoni wamesemaje juu ya ziada ya riba? Iachwe waichukue watu wengine wasiokuwa Waislamu wafanyie mambo ya kutubomoa, au inaweza ikatumika vipi? Inshallah hayo tutakuja kueleza siku nyingine, muda wa leo hautubeba hilo, lakini ala kulli hali tuyatie akilini vizuri, tusishawishike kwamba labda ukichukua mkopo huu unarejesha hiki, labda unakwenda mbele. Huna mbele utakayokwenda hata siku moja. Na hata utoe sadaka kwa uchumi huo, basi yamhaqullahu riba, Mungu anafuta baraka sadaka inayotolewa kwa uchumi wa riba, na anaikuza mali inayotolewa sadaka ya uchumi wa halali. Tumefahamiana eh? Ni wajibu wetu kuwazindua watu wasiende kwenye mikopo hii. Mikopo ipo inayohalalishwa. Kuna njia inaitwa kiradhi, ni kuchukua pesa kwa mtu mukakubaliana makubaliano halali, ukachukua mwenyewe kwa muda wa mwezi au hata wiki mbili, wiki moja, ukafanyia biashara, mkakubaliana tu, bwana wewe unachukua milioni 2, lakini ukipata faida mimi nipate nini? Basi mnakubaliana tu, faida nitakayoipata mimi nipate thuluthi yake, tuigee mara tatu, wewe upate 2, mimi nipate thuluthi moja. Hii inaitwa qiradhi au inaitwa mudharaba. Uislamu unakubali hili. Wewe unaichukua mfuko wa watu kwenda kufanyia kazi, unatakikana uwe mwaminifu tu, hufuatiliwi na mtu, wewe na Mungu wako. Huyu ukija ukimwambia bana, mara hii kwenye milioni 10 nilizochukua mwisho wa mwezi imeingia milioni 2, yeye atakubali. Haya, tuzigawe mara tatu, mimi nipate thuluthi yangu, hamna tatizo hili. Ndiyo biashara iliyokuwa halali, na hata Mama Khadija alikuwa anafanya mudharaba, yani anafanya qiradhi. Watu maskini wanakwenda kuchukua fedha kwake, wanafanyia kazi na wanarejesha walichokubaliana. Na hata Mtume alifanya mudharaba, yani qiradhi, alichukua mali kwa Mama Khadija akafanya biashara, akawa mwaminifu, Mungu akambariki, akawa anamletea faida nyingi. Ndiyo Mama Khadija akashaishika kwa Mtume, ni mtu mwaminifu, anampa faida nyingi kuliko watu wengi. Ndiyo akampenda, akamtuma mwanamke mmoja aende kumshauri kwamba amempenda na anaona amuoe. Tumefahamia naye. Lakini njia hizi za kuchukua mikopo, sijui urejeshe na ziada 10,000, 20 au tanguliza kabisa, ni haramu, tena ni haramu, tena ni ugomvi na Mungu siku ya Kiyama. Lakini na midhambi unaopata, hata ungelipata kwenye pesa hizo dirhama moja tu, basi ni midhambi inayofikia madhambi ya zinaa 36, tena alizozizini mtu fil islami, kazizini kesha kuwa Muislamu. Midhambi ya zinaa 36 aliyozini mtu ni Muislamu, anajua kwamba jambo hili ni baya, lile zigo la madhambi ndilo zigo unalopewa wewe kwa ile dirhama moja. Unaonaje? Ndio umepatapata, umekopa pesa nyingi ukaona kama ushapata, maana baadaye unarudi kule kule tu. Kwa hiyo darasa letu kwa leo litafikia hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana Zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma rabbana ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.